Bismillahi rahmani rahim. Watukufu waumini, tukiwa katika bahthi zetu hizi darsa za mwezi wa Ramadhani, kipindi kilichopita tuliangalia suala zima la jinsi gani mwezi wa Ramadhani unathibiti au unathubutu. Kitu chengine cha pili muhimu, inapoingia Ramadhani, ili saumu yako iwe ni sahihi, ili saumu yako iweze kutahaqaq kwako wewe, basi ni lazima uweze kuleta nia ya kufunga mwezi wa Ramadhani, niyatu saum, kunuia kufunga mwezi wa Ramadhani. Na hapa nitaashiria kwamba saumu yoyote au mtu yoyote atakayekuwa amefunga pasi na kuleta nia ya kunuia kufunga mwezi wa Ramadhani, basi saumu yake ile itakuwa ni batili. Yani ni kwamba itakuwa ni kama vile mtu ambaye amefanya imsak, lakini baadaye ni lazima aweze kulipa funga ile. Na nia ya saumu au nia ya funga ya mwezi wa Ramadhani, maulamaa tabaan wametaja njia tatu ambazo zinaweza, yani mtu kwa kutumia njia hizi anaweza akanuia kufunga mwezi wa Ramadhani katika moja ya njia hizi. Njia ya kwanza ambayo anaweza akaitumia ni kwamba anaweza akanuia kufunga mwezi wote wa Ramadhani. Na hili niliweke wazi, yani kwamba ile siku ya kwanza, usiku wa kwanza tabaan, mtu anaweza akanuia kwamba mimi nanuia, tabaan nia si lazima kuitamka nia, hata ni ikhtar fil qalbi, kwamba akaeka nia kwamba mwezi huu wote wa Ramadhani mimi nitaufunga lillahi ta'ala au qurbatan ila Allah. Na hii itamsaidia yeye kiasi cha kwamba si kila siku, kila usiku au kila inda tului alfajr kwamba ni lazima afanyaje, anuie. La, ni kwamba akishaleta ile nia katika ile siku ya kwanza, ile nia itamtosheleza na mwezi mzima. Itakuwa tena hakuna ulazima kila siku aende msikitini na waitu na waitu, saumu ghaden, saumu ghaden. La, la, hiyo itakuwa haina ulazima. Kwa hiyo hii ndiyo njia ya kwanza ambayo mukallaf anaweza akaitumia kwa katika kunuia au kuleta nia ya funga ya mwezi wa Ramadhani. Njia ya pili ni kwamba huyu mukallaf ana uwezo sasa kila usiku analeta nia kwamba Ramadhani, mchana wa Ramadhani mimi nitafunga. Yani ule usiku ananuia kwamba mimi kesho nitafanyaje, nitafunga. Hii nayo ni njia ya pili ambayo wanawazuoni wameiashiria kwamba atakuwa ni mwenye kunuia. Na njia ya tatu ni inda tului lfajr, ni zama zile za tului lfajr, kwamba yeye atanuia kufunga mwezi ile siku ambayo inayofuata, atanuia inda tului lfajr min haithu, kwa sifa ambayo alfajiri inapochomoza inamkuta tayari alikuwa ameshaweka nia. Na kitu cha kukizingatia katika suala hili ni kama nilivyosema, masala ya nia ni masala ambayo si lazima mtu nia uitamke, bali itakapopatikana ikhtar katika kalbi, kwamba utakapoileta ile nia moyoni inatosheleza kabisa kwako wewe kufunga, na hakuna ulazima wowote wa kusema kwamba lazima eti utamke na waitu saumu ghadin ana adai shahri Ramadhani. La, hilo halina uwajibu wowote katika sheria ya Kiislamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.